Mpenzi msikilizaji wa MOSOBA TV, karibu sana katika kipindi cha wakati huu ambacho kinaangazia umuhimu wa asali katika mwili wa binadamu. Leo hii tuna ndugu Mang'era. Ningependa kumpa fursa hii ajitambulishe kikamilifu, atuambie yeye ni nani na amesomea tajriba gani ama fani gani katika maisha na ni kwa nini ana msukumo wa kudili na masuala ya asali. Karibu, karibu sana.
Naam, asante. Kwa majina naitwa Josephat Mang'era na ni mhitimu wa taaluma ya maendeleo ya jamii uchumi ngazi ya shahada kwa maana ya Bachelor of Arts in Community Economic Development, lakini nimeshughulika katika miradi kwa sehemu nyingi. Nimeshiriki na vikundi kwa maana ya CBOs, mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs, na kupitia hizi taasisi ndogo ndogo zisizo za kiserikali nimeshiriki nazo kwa kuandika maandiko ya miradi, project proposal writing, na nimepata takriban miradi 10 ambayo imefadhiliwa kupitia kazi za mikono yangu, na hivyo nimeshiriki kuchagiza maendeleo katika sehemu ambazo ninakaa, lakini nimefanya pia kazi na ADRA Tanzania kupitia kambi ya wakimbizi ambako tulifanya kazi na World Food Program na tukapata mafunzo ya nutrition na tulikuwa tunafanya shughuli za chakula pia katika kambi hiyo ya wakimbizi. Kwa hiyo nina misingi, lakini pia nimechukua kozi fupi za public health ikiwa ni pamoja na nutrition kwa maana ya lishe kupitia kwa njia ya mtandao.
Ah,
Nimechukua kozi kama saba hivi. Zote nyingi zimejikita kwa afya ya umma, nyingine za nutrition, na nimefanya shughuli ya ufugaji wa nyuki kwa muda, lakini na kusoma literature nyingi zinazohusiana ufugaji na mazao yanayotokana na nyuki.
Vizuri sana. Ninaona umebobea sana katika tajriba ya masomo mbalimbali na yale masomo yanakufanya uwe umehitimu sana kwa ile kazi ambayo umeifanya, na umeamua hautaki kuajiriwa, unataka kujiajiri mwenyewe.
Naam.
Kwa nini?
Kujiajiri ninapenda kuwa huru, nifanye vitu ambavyo vinanipa nafasi. Ninahitaji nifanye kitu ambacho kinakereketa, kitu ambacho kiko ndani yangu. Siwezi kuwa miongoni mwa watu ambao wanaajiriwa na sipendi kufanya hivyo, lakini ninatamani hao ambao wanahitaji ajira wazipate kutoka kwangu kwa baadaye, ikiwa Mungu ataona vyema iwe hivyo.
Kwa hiyo unaona kama ukiajiriwa utakuwa ni wewe ni mtumwa wa bosi wako.
Ninahitaji ile faida inayotokana na biashara basi iwe yangu.
Aha,
Kama ni kugawa, nigawane na hao wengine ambao wananisaidia kazi.
vizuri sana. Hebu eleza mpenzi msikilizaji, mazao yanayotokana na nyuki ni yapi?
Nyuki ana mazao takriban sita mpaka saba. Zao la kwanza ambalo linafahamika kwa wengi sana ni asali ambayo ndo hii hapa. Zao jingine ni sumu ya nyuki ambayo inatumika kwa ajili ya matibabu, mfano kwa matibabu ya saratani kwa maana ya kansa, inflammatory disorders na magonjwa mengi ambayo yanatumika na inatumika kwenye viwanda ambavyo vinatumika kutengenezea madawa, kwa hiyo inachanganywa huko. Lakini pia kuna nta wax, ni miongoni mwa mazao ya nyuki. Kuna maziwa ya nyuki, royal jelly, kuna gundi, kuna propolis, kuna pollen au chamvua. Hayo ni miongoni mwa mazao ya nyuki.
Na kwa ufupi tu hizo bidhaa ambazo umetaja, mazao ambayo yanatokana na nyuki kama umezungumzia kama wax, ntaa na mengine yale ambayo umetaja yana kazi gani? Kwa mfano kama ntaa ama wax inafanya kazi gani?
Nta inatumika kwa ajili ya kutengeneza mishumaa, lakini pia hata sehemu za magari hizi dashboard Dashboard inatengenezwa sana kwa kutumia nta. Naam.
Sikufahamu hilo, na ninaamini na wewe mpenzi msikilizaji unafahamishwa. Aha. Sasa ningeomba utaje umuhimu wa asali kwa muhtasari. Asali ina umuhimu gani katika mwili wa binadamu tu ukilinganisha na sukari
Okay, awali tulisema kwa asali kama chakula inaweza ikaongeza nguvu mwilini. Mfano, ukitumia chakula cha mezani kile kikubwa, kile chakula kile kijiko kinaweza kikachukua asali takriban gramu 100. Na hizo gramu 100 zinaweza zikaupa mwili wa mwanadamu calories 300. Kwa hiyo gramu 100 zinatoa calories 300, gramu moja inatoa calories 3. Kwa hiyo ni moja mara tatu.
na ile sukari ya kawaida ile ambayo imetengenezwa kutokana na viwanda?
Sukari ya kawaida na sukari ya kawaida ina changamoto kwa afya za wanadamu. Mfano, kwa watu ambao wana changamoto ya afya kwa sababu ya kisukari, hawashauriwi kutumia sukari ya nini? Ya viwandani. Ila hii kwa maana sukari inayotokana na asali, asali asili ya natural honey, hii haina athari kwa wagonjwa ambao wana kisukari, isipokuwa lazima iwe natural honey with nothing, with no impurities, which is not part of honey. Lakini twende mbele kidogo.
Manufaa ya asali.
Manufaa mengine kama dawa, asali inaweza ikatibu watu ambao wameungua moto papo na hapo. Mtu akiungua ndani ya dakika 2-3, aidha ameungua moto au chai, uji au maji ya moto, akichukua asali akapaka sehemu ambako ameungua, ngozi yake haiwezi kuharibika, wala haitaweka malengelenge yale wala maji maji yale. Atahisi tu yale maumivu kwa sababu ya ule moto ambao uligusa sehemu ya mwili wake. Kwa hiyo ukimpaka mtu mapema hataharibika ngozi yake. Lakini pia asali inatumika kuponya vidonda kwa sababu imetokana na miti, na baadhi ya miti ina sifa za kitabibu, healing properties.
Naam. Vidonda vya tumbo ama vya nje ya mwili pia.
Namaanisha majeraha. Mfano kama ni mtu amefanyiwa upasuaji akiwa anajifungua, anashauriwa anaposafisha kidonda apake nini? Asali. Asali inafanya shughuli mbili inapokuwa kwenye kidonda. Moja, inalinda lile jeraha vijidudu visiingie, kwa sababu inaganda na haiwezi kutoka kwa rahisi na itembei yote kwa pamoja ikatoka kwenye kidonda. Ukisha kaa pale inanata na hivyo inazuilia vijidudu vingine kuingia. Lakini pia kwa sababu imetokana na miti ambayo ina sifa za kitabibu, inasaidia kuongeza kasi ya kupona kwa kidonda au jeraha.
Hilo naweza nikalishuhudia kwa sababu kijana wangu alifanyiwa upasuaji wa ugonjwa unaitwa hernia.
Naam. Ndio.
Sasa nilipo apply natural honey nikamrejesha kwa daktari baadaye, daktari akashangaa vile mtoto alivyopona haraka.
Naam. Wow.
Kwa hiyo hilo ninalishuhudia.
Naam, asante kwa kushuhudia hilo. Na pia asali kama dawa inaweza ikatumika kuponya changamoto za kiafya kwa maana ya kikohozi. Mtu anayekuwa na kikohozi anaweza akachukua hii asali akachanganya na limao, akachanganya tangawizi na kitunguu swaumu kama vinapatikana. Lakini kama vingine havipatikani, chukua limao, changanya na asali, mpe mtu anayekohoa. Na hata kama ni mtu anayekohoa, kikohozi chake hakitakuwa cha kubana na kujaa kifua, na hata makohozi anayotema yatakuwa madogo kidogo kidogo sana. Kwa hiyo hii ni moja ya dawa nzuri sana ya kikohozi.
Naam.
Na pia kuna moja kati ya changamoto za kiafya katika mfumo wa uzazi hasa kwa wanaume. Asali hii inaweza ikatumika kuongeza nguvu za kiume ikichanganywa na vitu vifuatavyo: tangawizi, kwa maana vyakula vyenye madini ya zinki navyo vinapatikana kwenye ardhi, kwa maana vyakula ambavyo matunda yake au chakula chake ni kinatoka kwenye ardhi au ni mizizi. Tangawizi, vitunguu swaumu, ni karoti, vitunguu maji, ukaongeza na maziwa, ukachanganya na asali. Kuna namna ya kuchanganya na kuviandaa. Kwa hiyo ukitengeneza hiyo kitu ukampa mtu dozi ya wiki 2, atakuwa na matokeo makubwa sana.
Network inaongezeka.
Naam.
Very good.
Ndicho kitakuwa vizuri sana. Kwa hiyo asali ina umuhimu wake katika afya ya mwanadamu.
Naam.
Kitu kingine ambacho ni kizuri pia kwa asali ni kuondoa kiungulia, heartburn. Ukiwa umekula mengo, Au maharage, bado unahisi kama kuna moto unawaka kwenye kifua hivi, si ndio?
Miongoni viazi.
Miongoni viazi, yes.
Yes.
Ukitumia viazi unahisi kama kuna moto fulani unawaka kifuani, unakereketa hivi, yani unapata karaha kasiko ka kawaida. Ila ukitumia asali, asali inaua au inaondoa hiyo shida ya kiungulia.
Yeyusha. Vizuri sana.
Lakini pia inasaidia kuhuisha mfumo mzuri wa usingizi. Kuna watu wengine ikifikia muda wa saa 8, saa 9 usiku usingizi unakata, anakuwa macho mpaka saa 12 kasoro, saa 11 kasoro, hapo ndo anapata usingizi sana.
Anakuwa bawabu ndani ya nyumba yake.
Anakuwa mlinzi ndani ya wakati ambao hakupaswa kuwa mlinzi. Ana mlinzi nje ila ndani anajilinda.
Anateseka tu yani.
Ni mateso. Lakini ukitumia asali, ukiwa unaitumia tu kawaida kwa kula kama chakula au unatumia kama dawa, inafanya mambo mengi ndani ya mwili. Kwa hiyo moja kati ya majukumu ya uzuri wa asali ni kuhuisha mfumo mzuri wa usingizi. Ukiwa unatumia asali vizuri, haijalishi unafanya majukumu gani. Umefanya kazi ya kawaida kabisa, umechoka, unapaswa kulala. Ukilala kama ni saa 4, utakuja kuamka saa 11 kasoro au saa 12 kasoro, kunaelekea kupambazuka au kukucha. Kwa asali ina uzuri wake. Na hivi kwa leo ni tumewaletea hii habari njema kuwa tunauza asali natural na mbichi. Samahani, nirudi kwako ndugu mwezeshaji.
Asante sana. Katika soko kuna asali gushi ama asali bandia na asali asilia pia ipo. Tutatofautisha aje kati ya asali asilia na ile ambayo ni gushi?
Na asante kwa hilo swali. Niongezee moja kati ya muhimu wa asali kisha tuendelee na sifa za asali ambayo ni asili, natural honey. Moja kati ya vitu vizuri, matumizi mazuri au umuhimu wa asali ni kuwa asali inatumika kuponya vidonda vya tumbo. Yenyewe inaponya kwa muda polepole, lakini kwa baadaye mtu anaona una utofauti. Lakini kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo, ukitumia asali kwa mara ya kwanza utahisi kama vidonda vinaibuka tena. Utahisi maumivu kwa sababu asali is acidic in nature. Na hiyo ile tindikali ya asali utaenda kuwasha ile nini, vile vidonda vya tumbo, na utahisi kama vinaamka.
Vidonda.
Lakini unapozidi kuitumia hayo makali au maumivu yatazidi kupungua with the time. Na baadaye ukichanganya na madawa mengine inakuwa ni dawa nzuri sana kwa ajili ya watu wenye vidonda vya tumbo.
Vyema kabisa.
Tuende katika kuona sifa za asali mbichi. Moja kati ya sifa ya asali mbichi ni hizi. Ni kuwa ukichukua mjiti ya kiberiti ukachovya kwenye asali, bahati mbaya sina kiberiti hapa, ukachovya kwenye asali ukawasha, asali mbichi haizuii kiberiti kuwaka kwa sababu ya asali. Kwa hiyo ni moja kati ya sifa za asali mbichi au namna ya kutambua asali mbichi. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, ukichukua karatasi ukaweka kwenye, ukichukua karatasi ukaweka asali, mfano kama hii ni asali nimeweka hapa, ukaweka kwenye karatasi, asali mbichi hailoanishi karatasi. Kwa hiyo ukiangalia huku kwa chini kwenye karatasi yako utaona kuwa ni kama kwa juu yake ni kama kuna stari fulani, kuna kitu kinaonekana kama vile mafuta. Ukikiona kutoka huko, kutoka kwenye kamera kama inaweza kuonekana, hakionekani kama kuwa kuna maji yamekaa hapo. Utaona ni kama kuna mafuta fulani ambayo yamepakwa juu yake.
Wageuzie pia waone.
Hiyo ni asali, lakini ndio kutoka huko ndo unaweza kuona vizuri ndugu mtazamaji kuwa asali hailoanishi karatasi. Hiyo ni asali ambayo ni natural, isiyo na kitu kingine tofauti. Hiyo ni sifa ya pili ya asali. Sifa ya tatu ya asali ni ladha. Ukionja asali ambayo haina kitu ndani yake, mfano kwa ndugu zetu hasa jamii yetu ya Kenya, kuna ukora mwingi sana ambao unafanyika kwenye asali. Wengine wanachukua sukari nguru wanatia kwenye asali, wanachanganya, wanauza kwa ni asali. Ni kwa sababu asali imekuwa nadra, na kwa sababu imekuwa nadra na watu wanatafuta pesa na hali ya uchumi inavyokaa hivi, kwa hiyo wanafanya manuva mengine ambayo si salama kwa watumiaji.
Pesa.
Ila asali ukionja kama asali yenyewe, kwa mtu anayejua asali utajua asali iliyoongezwa Iliyoongezwa sukari nguru
Ama vitu vingine
au vitu vingine, ladha yake ni tofauti na asali asilia.
Ama sukari. Kuna wengine wanakoroga tu sukari wanaongeza.
Ehe. Licha ya kuwa mazingira ya kufugia nyuki yanaweza yakawa tofauti, pengine mfano watu wanaofugia sehemu za Awendo, Siaya ambako kuna sugar plantation, ladha yake itakuwa na ya kisukari sukari kwa sababu ya nini? Nature ya mazingira. Ila asali ambayo imetoka Pokot, imetoka Narok, Turkana, imetoka Baringo, Ukambani, itakuwa na ladha tofauti na hii ya nini inayopatikana around the sugar plantation.
Turkana, Ukambani, Sugar Belt.
Yes. Kwa hiyo iko hivyo, lakini kuna sehemu zingine watu wanachukua magome ya miti, barks of the tree, wanatwanga, wakishatwanga wanachanganya kwenye maji, na wakishachanganya kwenye maji inakuwa stick na inavutia kama nini? Asali. Wanachukua ile wanachanganya kwenye asali ili iwe nyingi, lakini nayo pia utaitambua kwa nini? Kwa taste. Utahisi uchachu, ladha itakuwa tofauti.
Naam.
Miongoni pia mwa sifa za asali ni hii kuwa asali mbichi ukimimina inavutika na kamba yake haiwezi ikakatika kwa urahisi. Ngoja nimimine, ndugu mtazamaji, angalie namna asali mbichi inavyovutika. Angalia hiyo kamba haiwezi ikakatika kwa urahisi kwa asali ambayo ni mbichi.
Kwa Kiingereza wanasema viscosity.
Yes.
Sasa ina ability To stretch.
To stretch.
Kama ungekuwa hapa karibu, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tungekuonyesha.
Naam, asante. Moja kati ya sifa za asali ni kuwa sehemu kubwa ya asali huwa ina sukari. Wastani wa asilimia 70 mpaka 80 ya asali ni sukari. Maji yanayobaki ni wastani wa asilimia chini kidogo. Mfano, kwa kutumia vifaa vinavyoitwa refractometer ambavyo vinatumika kupima kiasi cha maji kwenye asali. Asali huwa ina wastani wa asilimia 16 mpaka 20. Hivyo vingine ni viambato vingine ambavyo vinasaidia kutengeneza asali. Kwa hiyo kwa kutumia refractometer tunaweza tukasaidia kujua hii ni asali halisi au ni ina vitu vingine. Lakini pia asali mbichi, naomba mnielewe vizuri ndugu watazamaji. Asali mbichi ina sifa ya kuganda baada ya miezi 3 mpaka 6 tangu muda wa kuvunwa. Asali inaweza ikaganda kwa sababu ya nini? Content ya sukari asilimia 70 mpaka 80. Mnipate vizuri, si kila asali inayoganda imechakachuliwa, si kila asali inayoganda ni bandia au ina nguru. Inategemeana na nini? Na muda ambao imechukua tangu kuvunwa. Lakini pia kama imepitishwa kwenye mashine ya umeme ambako imekuwa subjected into heat, ina weaken hilo joto au hiyo heat ina weaken bonds between one molecule and the other, na hiyo itafanya asali isigande mapema. Kwa hiyo asali zote za supermarket zinakuwa subjected into heat, ndio maana haziwezi ganda leo wala kesho.
Ziko pale kwa kudumu tu, haziharibiki.
Yes, haziharibiki. Na si kwa asali ya supermarket kwa sababu imekuwa subjected into heat ni mbaya, hapana. Asali inahitaji joto ambalo limekuwa proved scientifically kuwa haliwezi likadenature the nutrients. Mfano joto la kuanzia 45 degrees centigrade to 65, hilo ndo joto ambalo ni recommended. Kwa hiyo msiogope kuchukua asali supermarket, ni chukua asali kwa kama ni kutoka kwa mkulima farmer, chukua asali kwa supermarket, kwa duka, chukua asali utumie kwa sababu ina uzuri wake. Na sorry, ukiona asali yako imeganda usitupe. Fanya vifuatavyo. Chukua asali yako kama iko kwa container kama hii, itoe kwa container uimwage kwa sufuria. Na uchukue sufuria ya kwanza, utumie sufuria mbili. Sufuria ya kwanza weka maji, ukishaweka maji kwa sufuria ya kwanza, weka wooden material kwenye hiyo sufuria ndani ya maji ya sufuria ya kwanza. Na kwenye hiyo wooden material uchukue sufuria ya pili umimine asali yako iliyoganda. Hata kama imeganda iwezi kutoka, kata utoe hata kwa kijiko uweke kwenye sufuria ya pili. Sufuria ya pili utaweka juu ya nini? Wooden material. Sasa we heat indirect. Ukihiti sufuria ya kwanza yenye maji na hii kitu haiko direct contact na ile sufuria, iko kwenye wooden material, utahiti hii sufuria ya pili ambayo ina nini? Ina asali. Kwa hiyo baada ya asali kuwa imemelt, Chukua, rudisha kwa nyumba utumie. Please, usitupe asali ambayo umenunua kwa pesa yako. Uchumi saizi haiko poa. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya asali. Kwa hiyo ukiona asali imeganda usiogope, unless umeprove kwa zile sifa zingine kuwa asali hii haiko poa. Asali ambayo imetoka kwa farmer inaweza ikaganda mapema, ika crystallize mapema kuliko asali ambayo imekuwa subjected into heat, kwa sababu the bonds between molecules bado zina nguvu, zinaweza zikaleta pamoja zile bonds na ikatokea crystallization.
Nashukuru sana kwa kuhusika katika mahojiano ya leo ili tufahamishe umma umuhimu wa asali, na siku zijazo tutakita mizizi katika masomo mengine kama kilimo cha nyuki na vitu ambavyo vinaambatana na nyuki, vile vitu ambavyo ulivitaja kama bee venom, ukazungumzia wax, ukazungumzia asali.
Naam.
Na kuna jambo ulitaja la nne na la tano. Hayo yote yatasaidia msikilizaji apate kubobea na hata pia aweze kupata riziki kutokana na kilimo cha nyuki.
Okay. Okay.
Ubarikiwa sana kwa kuhusika katika mahojiano ya leo.
Na nashukuru sana kwa mwaliko na ushirika wako pia.
Amina.
Amen.
Mbarikiwa wapenzi wasikilizaji wa MOSOBA TV. Amen.
Amen.